Ya elimu katika kuzamia hayo. Lakini kabla ya kuzamia mazungumzo, niangazie taarifa ifuatayo ambapo huku maeneo mbalimbali yakiendelea kukabiliwa na baa la njaa humu nchini kutokana na makali ya kiangazi, wadau wa kilimo kaunti ya Kilifi wanawashauri wakulima kupanda mimea ambayo inakomaa kwa muda mfupi na pia inayohitaji maji kidogo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa wadau, wamesema kuwa ipo haja kwa wakulima kukumbatia mbinu za kisasa za ukulima endelevu, hasa kwa wale wanaoishi karibu na maeneo loevu, ikizingatiwa kuwa majira ya mvua yameathiriwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, wakulima wa eneo la Langobaya wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuweka mikakati ya kuwezesha wakulima wadogo wadogo kupitia vifaa vya kisasa.
Na furaha kubwa kwa sababu tingatinga hii itachangia pakubwa sana kuweza kuelimisha wakulima na pia kuwasaidia kuweza kufanya ukulima bora na ukulima endelevu. Lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba tunainua viwango vyao vya mapato kupitia kwa miradi ya ukulima.
And now farmers and also institutions should embrace farming practices which conserve the environment and also take care of the climate change. We are currently experiencing drought, and so all farming practices should also conserve water and also should also be conserve the environment.
Tumetafuta tingatinga muda mrefu, sikupata kulimiwa, lakini kwa sasa limeingia katika mahali hapa. Ninasikia furaha kubwa tena sana. Hata saa hii nimeingia kwangu shambani likanilimia.
Wakulima tunashukuru sana, lakini county government, national government, another NGOs zikaweze kuingia pia kwa haraka ili kuhakikisha ya kwamba vifaa hivi kama tinga vinapatikana ili wakulima waweze kupata tinga kwa haraka na kwa bei nafuu.